Kushinda hiyo kiti. Kwa hivyo mi naomba chama cha Wiper na kile kitaendelea wasiingilie mambo na hizo local politics.
Ndio.
Wawache, kama ni governor waende nomination, kama ni ma MPs waende nomination, kama ni ma MCAs waende nomination.
Ndio. Ndio.
Not unless kuwa kumesimama mtu mmoja wa hiyo chama, hapo ndio unaweza mpatia direct nomination. Lakini kama mtu kuna watu wawili watatu, please naomba tu party leader wetu, wacha watu waende nomination ili haki itendeke, because Biblia inasema kura inaamua vita, na hakuna mtu atasema ameibiwa ama amenyang'anywa ama haki yake imefinyiliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itakuwa ni haki, akishindwa ameshindwa, akishinda ameshinda.
Ndio.
Yeah.
Katika siasa za Kenya, turudi hapa kidogo, Wakenya wanaomboleza kumpoteza aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Kenya, former prime minister ama aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya Raila Odinga, amezikwa juzi tarehe 19 huu mwezi, na wengi wa Wakenya wenye wako katika hiyo hali ya maombolezo.
Yes. Ndio.
Tumeona tu mambo mengi yameanza kujitokeza baada ya mazishi ya Raila Odinga. Kunao wanaosema labda wakati ameenda sasa tutaona Kenya ingine mpya, vitu kama hizo. Wanatarajia mambo yabadilike katika uongozi wa Rais William Ruto na labda wale viongozi ambao walikuwa katika chama cha ODM. Wewe uko na yepi ya kusema?
Naweza kusema kwamba tunaendelea kuomboleza huyu mzee. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa kitaifa na ulimwengu wote, na ni mtu aliyeheshimika kwa kuleta revolution, uhuru wa kuongea kama hivi tunaongea hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi vitu zote hazikuweko, na huyo mzee amepigana kwa kila jambo ambalo angeweza mpaka saa hii tuko mahali tuko.
Ndio.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuheshimu ile record aliweka, aliset standard.
Ndio.
Na ninaomba sana hata wale ambao wameshika serikali wasijaribu kuturudisha katika zile nyakati za zamani, maana tumetoka huko na tumetolewa na huyu mzee.
Ndio. Ndio.
Na naendelea kutuma rambirambi zangu kwa hiyo familia na Mungu awasaidie.
Ndio.
Lakini jambo moja nataka kusema kwa uongozi sasa, pahali tumefika, generation zimepita nyingi, na kuna hii generation inaitwa Gen Z, na mtazamo wao si kama ule mtazamo wa zamani.
Ndio. Ndio.
Vile mambo ilikuwa inafanyika kule zamani si kama saa hii. Mtoto zamani angekurudishia mtu ama kukujibu.
Ndio.
Mzazi alikuwa anaongea, mtoto anasikiza, anaenda. Lakini saa hii ule mtoto wangu nikimuongelesha ananijibu, ako na kitu atakwambia, na atakwambia aongopi, atakuangalia akikuangalia atakwambia akikuangalia macho.
Ndio. Ako na majibu tayari. Ndio.
Na so this generation kuna venye huwezi iweka vile ulikuwa watu wanatishiwa zamani.
Ndio.
Ukiwaweka hivi pia watakuweka hivi. Kwa hivyo ni vizuri waangalie watu wale wameshika hatamu ya uongozi waangalie, because this generation is unstoppable.
Ndio.
Na mimi ningeuliza, because of the standard Raila aliweka, siasa zitachukua mkondo mpya definitely, kwa sababu ameenda.
Ndio. Ndio.
Kutatokea hii generation naona imetokea, itakuwa na mtazamo tofauti, na ni lazima wataforce vitu zitatendeka. Kwa hivyo ni vizuri wale watu wa zamani, hii generation ya kina Kalonzo na Ruto na hiyo ningeulizwa ningewaambia they nurture this generation, because unless you show them the way, wenyewe watajionyesha njia.
Ndio. Ndio.
Na kwa wale wa zamani haitakuwa vizuri, because watakuwa humiliated in one way or the other, because these people are very many and ndio wako.
Ndio.
You cannot ignore this generation. So mimi ningeomba Raila, kwa sababu aliweka misingi mizuri na kumekuwa hivyo sasa, kumekuwa ni vizuri tuingie tuanze kuinua wale ambao wametokea, hii generation ambayo imetokea Gen Z, tuwapatie nafasi pia wao wafanye yao, because it is their generation.
Ndio.
Hata kama tutawapinga, hata kama tutawaleta kuwaletea hiyo mambo ya zamani, haitawezekana.
Ndio.
Wacha wakanyange kwa ile laini ya Raila na waende na hiyo njia, demokrasi iendelee na kuwa maisha ya kisiasa, yani hali ya kisiasa Wapewe nafasi ili nao pia waweze kukua ama tuwakuze katika ulingo wa siasa ili wao wenyewe pia wajisimamie, because we will not be here forever.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao Raila ameenda, sasa hawa ndio wako, na ni vizuri wapewe nafasi ili nao pia wakanyanga katika hizo hatua kwa hatua wakienda mbele ili nchi yetu iendelee kusonga mbele.
Ndio. Katika maelezo yako kuna mahali umesema uhuru wa maongezi ama uhuru wa kuongea.
Yes. Freedom of speech.
Ndio.
Yeah.
Na alipokuwa karibu kumtangaza Raila Odinga kwamba ametuacha, Rais William Ruto, Wakenya wanasema ama ipo katika rekodi kwamba zipo amri aliweka yes, aliweka sahihi, na wengi wa Wakenya wakaona ni kama hii ni jambo la hujuma kwa Wakenya, ni jambo la kufinyilia Wakenya, na wengi wakasema kama mambo kama haya ndio tunatarajia kutoka kwa rais kuendelea mbele.
Aliappend signatures ya kuwafinyilia.
Upo uwezekano wa wengi wa Wakenya wakastaajabika ama kupata uongozi mwingine ambao hawakuutarajia wakati Raila alikuwa uhai.
Kuna kitu moja nataka ni mwambie rais, kitu moja tu.
Ndio.
Hawezi kuwa anasema anaomboleza Raila na atamheshimu na akose kufuatilia ile mambo Raila mwenyewe aliweka.
Ndio.
Itakuwa hiyo ni ile tunaita mockery. Hiyo ni madharau. So ile kitu rais wetu angefanya ni kufuatilia zile vitu ambazo huyu mzee alifanya.
Ndio.
Kama yeye anamaanisha kabisa anamheshimu na anataka kumheshimu, vile alisema nini, bendera isukishwe chini, ni statesman.
Ndio.
Ni vizuri asiwe kwa anamsifu tu kwa maneno, ikuwe ni action.
Ndio.
Action ni inazungumza zaidi ama matendo inazungumza zaidi kuliko kuzungumza.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nasema hivi kwamba hii sheria ameweka, kama ameweka sahihi kwamba ati kusikuwe na freedom of speech, hapo amekosea. Na mimi ningemsihi kwa sababu mwishowe hii kitu itamletea tu shida, na sio yeye peke yake, ataleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Italeta shida katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Awache kukuwe na freedom of speech. Let people talk, because unless people waongee, hautajua kile kiko kwa moyo. Nikiongea watu wa Muthoni watajua nasema nini, niko na maono gani.
Ndio.
Lakini kama hatutaongea, sijui kama umewahi kuua paka. Ukitaka kuua paka na uifungie hapa, uisukume kwa ile kona, ikifika pale kwa kona ione hakuna mahali itatokea, ita make sure imekuattack wewe ndio ipite.
Ndio.
Na hivyo ndivyo hii generation tukiifungia itafanya, ama tuki gang up kila kitu, mtu hakuna mahali itafika.